Kutegemeza ufalme wa Mungu kwa matoleo. Kutegemeza ufalme wa Mungu kwa matoleo. Kwenye mabano unaweza ukaamua tu kuandika wafadhili wa Injili, yaani kuwa wafadhili wa Injili. Tunapozungumza namna hiyo, maana tunazungumza juu ya ufadhili wa Injili, kuifadhili Injili, kuiwezesha Injili ihubiriwe, kuiwezesha Injili ifundishwe, watu waweze kumjua Mungu wao, watoke kwenye changamoto zinazowasumbua. Kuna mambo mengi sana ambayo hayatatuliwi hospitali, hayatatuliwi na sheria nzuri zinazotungwa kwenye mabunge yetu. Kuna mambo mengi ambayo hayatatuliwi kwa utaratibu wa kawaida wa kutumia akili. Yapo baadhi ya mambo kwenye maisha yanatatuliwa kwa sadaka. Na bahati nzuri huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa Mbinga, yuko Mbinga, ametueleza ile sadaka yake imepigania mwanaye akabaki shuleni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo watu wajanja wameshajua. Akisukuma sala zikaenda zikaenda zikaenda, akaona haoni matokeo, anabeba sadaka, anasema hii naipeleka kanisani, hii inapeleka kwenye Injili, hii inapeleka kwa watu maskini. Mungu, nina jambo hili nimekuwa naliombea muda mrefu, naona halitaki kusikia, najilipua na hii sadaka inayouma. Watu wa namna hiyo wamekuwa wanatoa shuhuda nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi ni mmojawapo watu wa namna hiyo. Kuna baadhi ya mambo nikiona ili yaende haraka natoa sadaka. Sasa kutegemeza ufalme wa Mungu kwa matoleo. Nianze kwa kusema hivi, dini ya Kikristo na dini ya Kiyahudi. Tukisema dini ya Kikristo tunazungumza dini ya Biblia, dini ya Yesu, sawa sawa. Nikisema dini ya Kiyahudi nazungumza dini ya kitabu cha sheria kinachoitwa Torati au Torati ya Musa. Ninazungumza Wayahudi, kwa Kiingereza kinaitwa Judaism. Watu wa Judaism ndio watu tunaowaita Mosaic Law, yani wale wanaoongozwa na sheria ya Musa au Torati. Hao ni Wayahudi. Kwa hiyo dini hii ya Kiyahudi ni mama wa dini mbili kubwa duniani. Dini mbili kubwa duniani zinazaliwa na dini ya Torati au ya Kiyahudi ambayo inaitwa dini ya Kiyahudi au Judaism. Hizi dini mbili zinazozaliwa na dini ya Kiyahudi ni Ukristo na Uislamu. Magwiji wa dini ya Kiislamu wanalikubali hilo na magwiji wa dini ya Kikristo wanalikubali hilo. Kwa nini? Wanasema Ibrahim, wote wawili, Wakristo na Waislamu, wanasema Ibrahim ni baba yao wa imani. Na uhusiano wa Wakristo na Waislamu upo kwenye nini? Moja, kwa sababu wote wanatokana na dini ya Kiyahudi. Mbili, wote wanaamini juu ya Torati ya Musa. Tatu, wote Waislamu na Wakristo wanaamini juu ya Injili. Na hivi vyote Torati na Injili vimetoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo baba yao wa imani ni Ibrahimu, wanaamini juu ya Torati na manabii wote Waislamu na Wakristo wanaamini juu ya Zaburi, wote Waislamu na Wakristo wanaamini juu ya Injili. Tofauti yao inakuja kwenye nyaraka tu, hizi barua za Paulo na nyingine. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli unaokubalika na hizi dini mbili kubwa na maarufu duniani, Maana yake ni kwamba wote hawa ni watoto wa dini ya Kiyahudi. Sasa katika hii dini mama ya Kiyahudi ambalo ni shamba darasa kwetu sisi. Sasa katika huu muktadha sitaki kusema kuhusu Uislamu kwa sababu mimi sio Muislamu na sijasomea Uislamu. Lakini angalau hayo mambo ya msingi tunakubaliana, sio kashfa, sio kitu gani, mashehe wote magwiji wanakubaliana juu ya hilo. Sasa nataka nizungumze mambo matatu ambayo hii dini mama, dini ya Kiyahudi, dini ya Torati, waliapa umuhimu. Kuna mambo makubwa matatu Wayahudi waliapa umuhimu ambayo Wakristo leo hii tunayaendeleza na kwa kweli na kwa hakika tunawajibika kuyaendeleza. Mambo mangapi nimesema? Mambo mangapi mkutano? Jambo la kwanza, andika mambo ambayo yalipewa umuhimu kwenye dini ya Kiyahudi. Jambo la kwanza ni hekalu. Wayahudi walitoa umuhimu wa pekee sana katika hekalu. Kwenye Agano Jipya leo hii neno hekalu ndilo neno kanisa. Hekalu. Mkutano mzima tuitikie kwa sauti tuseme hekalu. Hekalu. Hili ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Na ndio maana unasoma kwenye Biblia Wayahudi walichukulia watu wengine wote duniani kwamba hawana Mungu wa kweli kwa sababu hapakuwa na hekalu kwenye nchi zao au kwenye maeneo yao. Hekalu lilikuwa moja tu katika jiji la Yerusalemu, ambalo mpaka leo hii Wapalestina na Wayahudi bado wanagombana pale kwenye msikiti mmoja maarufu unaitwa Al-Aqsa. Al-Aqsa ni eneo ambalo Waislamu wamejenga hapo msikiti na Wayahudi wameweka hapo hekalu lao, na wote wanakutana hapo kuabudu. Sasa jiji la Jerusalem ndio maana inatajwa Sayuni, inatajwa Yerusalemu kwenye Biblia. Lilikuwa ni jiji maarufu katika mambo mawili. Mambo mangapi jamani? Lilikuwa ni jiji la kiserikali la utawala wa kusini au Yudea, kwa ni makao makuu ya nchi. Kama ni Tanzania ungeweza kusema Dar es Salaam kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa ni Dodoma. Kwa hiyo alikuwa ni makao makuu ya serikali ya Kiyahudi na serikali ya Kirumi wakati wa ukoloni. Alafu jiji la Jerusalem ni jiji maarufu la kidini kwa sababu ya uwepo wa hekalu. Uwepo wa hekalu ni ishara ya uwepo wa Mungu. Ndio maana kanisa Katoliki linapatikana sehemu hata zile ambazo madhehebu mengine haya siku hizi hutaenda uyakute, lakini kanisa Katoliki utalikuta. Na juu ya kanisa Katoliki utaona makanisa mengi, utaona kuna msalaba juu. Kuna makanisa mengi unakuta yameweka msalaba kwa juu kule kwenye paa huko pale. Maana yake mahala popote unapoona kanisa, maana yake ni ishara ya uwepo wa ufalme wa Mungu ulimwenguni. Kwa hiyo uwepo wa hekalu ni namna nyingine ya kutamka na kukiri kwamba ninasadiki kwa YAHWE, kwa Mungu mmoja peke yake. Kwa hiyo kutokuwepo kwa kanisa, ukienda sehemu yoyote ukakuta hakuna kanisa, ni namna nyingine ya kwamba hakuna Mungu. Sasa kwa sababu Wayahudi dunia nzima hekalu lilikuwa moja, waliamini watu wengine wote wanaokaa nje ya Jerusalem hawana Mungu. Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 siku ya Pentekoste, unaona watu walitoka pande mbalimbali za dunia. Kwa hiyo Mungu alienda kutafutwa Jerusalemu. Ili uonekane una Mungu, ilikuwa lazima uende Yerusalemu, uende kuhiji Ukienda kule ndo anasema angalau umekaribia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa hekalu. Nje ya hekalu hawakuamini kama watu wana Mungu, mpaka Ukristo ulipokuja baadaye kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 ndo anatuambia kwamba saa inafika wale wamwabuduo Mungu halisi hawatamwabudu Mungu kwenye mlima ule wala Yerusalemu, bali katika roho na nini sasa na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake kabla ya Ukristo watu wengine hawakuwa wanaonekana wana Mungu mpaka umeenda Jerusalem. Unaweza ukafikiri hekalu lilikuwa na muhimu kwa kiasi gani? Umuhimu huo haujaondoka leo. Haleluya kwa Yesu Kristo. Bado tunahitaji kujenga makanisa yanayoendana na spidi yetu ya kuzaliana. Halo, halo, halo. Na makanisa tunapoyasogeza karibu na watu, maana yake tumesogeza huduma ya Mungu karibu na watu. Maana yake tumemsogeza Mungu karibu na watu. Kwenye karismatiki ndio maana tunapambana kadiri inavyowezekana vifunguliwe vikundi vya sala vya kikarismatiki. Sio lengo lake watu wanene kwa lugha pale na kupiga makofi. Wasaidie watu pale karibu, watu wasifunge safari kutoka Ludewa kutafuta karismatiki Makambako. Manake ipatikane huko huko katika viwango vya juu, maana Mungu yuko mahala pote. Kutokuwepo kwa vikundi hivi ama kuvikatisha tamaa vikundi hivi ni kuondoa huduma ya kimungu kwa watu, na hivyo ni kuwachochea watu watafute msaada nje ya Mungu. Kwa viongozi wa vikundi, hatufungui fellowships, vikundi vya sala. Au nyinyi wa charismatic mlioko kwenye vikundi, hatuko pale tu kwa sababu ya kuwepo kupiga makofi na nini. Tuko pale kusogeza huduma ya watu. Na huduma ya charismatic ni huduma ile ile ya Kristo, na ndio huduma ile ile ambayo kanisa linafanya. Na ndio maana unaona kanisa linafungua vigango sehemu mbalimbali ili kuhakikisha huduma inaletwa kwa karibu pale. Na kazi hiyo lazima ipate wafadhili, na wafadhili hao sio wengine, ni mimi na wewe, kwa sababu uwepo wa hekalu ni uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wanaokubaliana na mimi waseme amina.
Amina.
Hiyo ilikuwa jambo la muhimu sana kwa Waisraeli. Jambo la pili walilolipa umuhimu ni makuhani. Makuhani. Mkutano mzima sema makuhani.
Makuhani.
Sasa walikuwa wanatoa umuhimu kwa makuhani. Sema makuhani. Kwa sauti tena, makuhani. Kwa dhana ya makuhani, maana yake kwanza, kuhani tafsiri yake ya jumla, kuhani maana yake ni muunganishi au mpatanishi, ni daraja. Ndio maana sisi Wakatoliki kwenye sakramenti ya upadre inaitwa sakramenti ya daraja. Maana yake nini? Kazi ya daraja ni kuunganisha pande mbili ili kuwepo na mpishano, wa upande wa huku waweze kwenda kule, wa upande wa kule waweze kuja huku, tusafirishe mazao, tusafirishe abiria, tusafirishe wagonjwa, tufanye biashara na mambo mbalimbali. Ndio kazi ya daraja. Na kazi ya kuhani ni kutuvusha, ni kutuunganisha na Mungu. Kwa kutokuwepo kwa kuhani, tafsiri yake ni kwamba barabara ipo na barabara ipo kule, nasikiaga mvua zimenyesha zimekata daraja, kwa hapapitiki. Kwa kutokuwepo kwa kuhani ni sawasawa na kwa kutokuwepo kivuko, kutokuwepo daraja. Kwa huduma ya kikuhani ndani ya Israeli ilikumbatiwa sana, na umuhimu huo umebaki pale pale katika kanisa. Ndio maana tunao mapadri. Tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya sakramenti ya daraja. Pigie Mungu makofi kwa zawadi hiyo. Kwa kufungua mikono namna hii, padri unapoona amefungua mikono akasema Bwana awe nanyi, hafungui mikono tu kwa sababu ni utaratibu.
Sio utaratibu, ile ina maana. Maana ya kufungua mikono, maana yake ni kwamba sisi tunaosikiliza tulete maombi yetu ayapeleke kwa Mungu, alafu amlete Mungu kupitia mikono yake kwetu. Ndio maana ya kufungua mikono. Pale anaposema Bwana awe nanyi, maana yake ni kwamba Mungu ashuke akutane na sisi, na sisi tutoke kwenye nafasi zetu tukutane na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo huduma lazima iwepo, ni ya muhimu sana. Ndio maana tunawaheshimu mapadre, tunawaheshimu wachungaji, kwa sababu wanafanya kazi ya kikuhani. Kazi ya kikuhani nini? Kutupatanisha na Mungu, kutukutanisha na Mungu, kutuunganisha na Mungu. Ndio maana mmesikia kuna tangazo la sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo basi, umuhimu huu haujaishia kwenye Agano la Kale, kwenye dini ya Wayahudi, unaendelea mpaka sasa. Na kama hivyo ndivyo, lazima tuombe Mungu tupate miito ya kutosha kwa ajili ya sakramenti ya daraja, kwa sababu bado tunahitaji kuunganishwa na Mungu. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo basi tunahitaji kuhudumia huduma hii ya mapadre ili iweze kuwafikia watu wengi kadri inavyowezekana. Tunahitaji kuwatia moyo mapadre ili wafanye kazi yao katika mazingira rahisi. Tunahitaji kuwatengenezea mazingira na miundombinu mizuri ili wafanye kazi yao ya kuendelea kutupatanisha na Mungu, kutuunganisha na Mungu na kutukutanisha na Mungu. Kwa tunahitaji watu wa kufadhili huduma ya mapadre. Na katika ngazi hii ya makuhani unaweza ukaongelea kwa ujumla utumishi wa Injili unahitaji kufadhiliwa. Jambo la pili. Jambo la tatu ambalo Wayahudi walilipa umuhimu ni neno la Mungu. Mkutano mzima sema neno la Mungu. Andika hapo neno la Mungu. Unaona Mungu tumesali sala ya kumlaumu kidogo akaondoa upepo. Akiendeleza tunamlaumu tena. Kwa sababu anaweza kudhibiti, yeye ndo anaweza kudhibiti, ndio ameumba. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisali sala za kushukuru, tunaona hataki kusikia, tunamlaumu. Sasa neno la Mungu, Wayahudi waliamini lile neno la Mungu walilolipokea wakati wanatoka Misri, walipofika kwenye mlima Sinai, kwenye jangwa la Sinai, Mungu alisema na Musa, akawapa Torati, akawapa neno la Mungu. Na kwa hiyo Wayahudi waliliheshimu sana. Unaposikia kitu kinaitwa sanduku la agano, hebu sema sanduku la agano.
Sanduku la agano.
Unaposikia kitu kinaitwa sanduku la agano, maana yake mle waliweka mbao za neno la Mungu. Kama ni sasa hivi ungeweza kusema wameweka Biblia, kwa sababu ile Torati yote ambayo Musa aliwapa, alipewa na Mungu ili awape Waisraeli, ilihifadhiwa katika sanduku la agano. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unasikia wanahama na sanduku lao la agano, na adui zao walikuwa wakitaka kuwapiga Waisraeli wanaiba sanduku la agano, kwa sababu walikuwa wanaamini katika sanduku la agano ndo kuna Mungu wa Wayahudi. Kumbe kulikuwa na neno la Mungu. Walitoa umuhimu wa pekee sana kwa neno la Mungu, kwa sababu waliamini ni Mungu mwenyewe. Na leo hii neno la Mungu linahitajika pengine hata kuliko hicho kipindi cha Wayahudi. Leo hii katika ulimwengu ambao umeendelea sana, viwango vya nguvu za giza vimeongeza ubunifu. Shetani ameongeza ubunifu wa viwango vya juu kuliko hata nyakati hizo. Neno la kweli, neno la Mungu, neno linalohubiriwa kwa usahihi linahitajika sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna watu wanarudishiwa matumaini, kuna watu wanajazwa nguvu tena, kuna watu wanapewa na kurudishiwa thamani ya maisha tena kupitia Injili inayohubiriwa.
Sasa injili hii inayorudisha matumaini ya waliokata, inayorudisha matumaini ya waliokata tamaa, injili hii inayomfungua mtu aliyefungwa, mtu ambaye amerudi nyuma, injili inahubiriwa anarudi. Mtu aliyekataa kutubu, injili inahubiriwa anatubu. Mtu aliyeshindikana kwenye familia, kwenye ofisi, kwenye mtaa, kwenye ukoo, sokoni, aliyeshindikana hata kanisani, anahubiriwa injili anabadilika. Mtu aliyeshindikana kwa wanasaikolojia, kwa madaktari, anahubiriwa neno la Mungu anapona, anafunguliwa, anawekwa huru. Inatakiwa iendelezwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ili iendelee, lazima wawepo wafadhili wa injili.
Amina.
Muulize jirani yako, uko tayari kufadhili injili? Muulize kabisa, uko tayari kufadhili injili? Wangapi wako tayari kufadhili injili? Asante. Sasa nisikilize. Kufadhili injili sio tukio la kwenye mkutano, ni tabia endelevu. Kuna watu mambo haya ya kufadhili injili naishia kwenye mikutano. Ukiombwa mchango kuwezesha kongamano na kwenye kongamano zikagawiwa bahasha, unaona umefadhili injili, umemaliza. Tunapofanya hivyo kwenye mikutano, tunafanya hivyo ili kuona, je, lile neno la Mungu lililohubiriwa umelielewa? Na ukitoka hapo utaliishi? Sasa kuna watu wakisharejesha bahasha kwenye mkutano, wanajua wamemaliza, anasubiri mkutano mwingine. Hatuendi namna hiyo. Ni tabia ya kila siku, kwa sababu wahubiri wapo kila siku. Lazima na Mungu atengeneze wafadhili wapya, na wafadhili wapya lazima wapatikane leo kwa jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu lazima liendelee kuhubiriwa.
Amina.
Linahubiriwa bure, lakini lazima uligharimie ili kupeleka wahubiri. Ndio anasema waendeje pasipo kupelekwa? Wamuiteje pasipo mhubiri? Mhubiri atafikaje? Hebu wasomee hiyo kidogo. Wasomee barua Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10. Naomba unisaidie kusoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17. Barua Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 12 hadi 17. Twende chapchap hapo ili tusogee kidogo. Ehe.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Ndio.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ataokoka. Hebu sema ataokoka.
Ataokoka.
Sio kila mtu anayeokoka. Wamesema anayeliitia jina la nani? Sasa sikiliza, analihitaji. Endelea.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Wanawezaje kumuita mtu asiyemwamini? Ehe.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Ehe.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Pasipo mhubiri
Tena wahubirije wasipopelekwa?
watahubirije wasipopelekwa? Maana yake nini? Wasipofadhiliwa watahubirije?
Kama
Watafikaje Mbinga? Watafikaje Mtwara? Watafikaje Tunduru, Lindi? Watafikaje Songea? Ehe, kama ilivyoandikwa,
ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
wahubirio ya mema. Nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15. Tena wahubirije wasipopelekwa?
Ehe.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
Ya mema. Endelea mpaka 17.
Lakini si wote
Walitiio.
walioitii ile habari njema.
Ndio.
Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Hawataki kusikia. Hata tukiwaambia wapokee Yesu hawataki. Tukiwaambia watoe hela tuhubiri Injili hawataki. Sio wote, lakini tuna habari njema kwamba miongoni mwenu mnasikia na mnapokea, na mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Ehe.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ni kusikia kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani?
La Kristo.
La Kristo. Sasa ili neno lifike, watu wasikie, waamini, lazima awepo mhubiri.
Na mhubiri huyu lazima awezeshwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa mambo matatu hayo Wayahudi waliapa umuhimu. La kwanza nimesema nini? Naomba muitikie kwa sauti. Ya kwanza nini jamani?
Hekalu.
Ya pili nini? Makuhani. Ya tatu neno la Mungu. Sasa baada ya kusema hayo, naomba twende kwenye kipengele cha wafadhili wa Injili kwa siri. Hao wengine hawakusema kwa siri. Hebu sema kwa siri.
Kwa siri.
Sema kwa siri.
Kwa siri.
Maana yake hao ni wanafunzi wako nyuma ya pazia. Hutakaa waone, lakini wapo. Wanapenda Mungu, wanapenda Yesu, wanapenda Injili. Hata kwenye mikutano kama hii hawatakuja, lakini wamechanga. Hawataki kuonekana wanachangamana na charismatic kwa sababu paroko hata waelewa, lakini wamechanga milioni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Hawa ukiwakuta kwenye baraza, kwenye kamati tendaji ya parokia, watu wote watapinga kuhusu semina, watapinga kuhusu charismatic. Yeye atanyamaza kimya, lakini yuko kwenye baraza, ni mtu anaheshimika, ni mtu akisema wanafanya. Yeye hawaambii anachukia wala hachukii, ananyamaza. Baadaye anasimama tu anatoa neno moja, anasema mimi naona tuache tu waendelee, tuwavumilie. Anakuwepo kule, anampigania Yesu. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Tunao hao watu. Hao ni akina Yusufu Arimathaya. Kumbe alikuwa anampenda Yesu kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa huyu jamaa alikuwa ni mmoja wa wajumbe muhimu kwenye baraza la maamuzi la kidini la Kiyahudi, inaitwa Sanhedrin. Ilikuwa ni baraza kubwa. Ungeweza kama ni hapa Tanzania, ungeweza kusema kwenye baraza la maaskofu ni mjumbe mmojawapo, mmoja wa washauri wa karibu kabisa. Ungeweza kusema kwenye kamati tendaji ya parokia, huyu ni mjumbe muhimu sana, tena ambaye akiongea anasikika. Kama ni kwenye bunge la Marekani, ungeweza kusema ni ile bunge la juu kabisa la Senate. Yalipokuwa yanakuja masuala ya dini ya Kiyahudi, hawa ndio walikuwa magwiji, wakiwemo akina Nikodemo, wakiwemo na wazee wengine wale wa dini ya Kiyahudi waliopitisha hukumu ya Yesu. Wakati Yesu anapitishiwa hukumu, huyu Yusufu Arimathaya alikuwa mmojawapo wajumbe, lakini yeye hakupiga kura ya kumhukumu Yesu, akabaki kimya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Endelea kutusomea mtumishi.
Kwa hofu ya Wayahudi
Aliogopa Wayahudi. Ehe.
alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa.
Ehe.
Basi akaenda akauondoa mwili wake.
Kauondoa mwili wake.
Akaenda Nikodemo naye.
Sema naye, hebu sema naye.
Naye.
Huyu Nikodemos ndio yule tunamkuta kwenye sura ya 3 ya Yohana. Nikodemos alipeleka nini? Alienda mikono mitupu, kwa sababu Yusufu alichukua mwili wa Yesu ambao watu wengine walishaudharau wakaukimbia. Akina Petro na Tomaso na wenzako haikujulikana walipokuwa. Wote wamemtoroka. Hakuna anayetaka mwili uliokuwa nyanga nyanga, umechoka, umekufa. Alafu kwa Myahudi saa ya Sabato inafika ambayo huyu ndo anakufa. Sabato inakaribia kuingia, Ijumaa jioni. Kushika maiti ni najis, kushika damu ni najis. Alafu ajilipue yeye mjumbe anayesimamia masuala ya dini, tena mtu mwenye kura ya veto, aende akabebe maiti. Akaona wenzake hawatamuelewa, lakini anapenda Mungu, anapenda mambo aliyokuwa anahubiri Yesu, anaona huyu ni mtu wa haki, akajilipua, akavunja sheria ya Kiyahudi, akaenda kumchukua Kristo. Haleluya,
Amina.
Amina.
haleluya.
Amina.
Amina.
Kumbe bana, Yusufu Arimathaya hakuwa peke yake, kulikuwa na mjumbe muhimu anaitwa Nicodemus. Yeye alikuwa ana tabia ya kumfuata Yesu usiku, anakula injili pale. Unajua alishagundua utamu huko kwa Yesu, akaona wenzake ni kikwazo, akawa anajiiba. Wachana na wewe unachepuka naenda kwa mme wa mtu, unachepuka naenda kwa mke wa mtu. Huyu alikuwa anachepuka anaenda kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Muulize jirani yako unachepukiaga wapi? Muulize tu unachepukiaga wapi? Mimi napenda kuna watu wamekaa hapa, amechepuka, ametoroka nyumbani, yuko kwenye mkutano. Wewe ni mtu wa haki.
Amina.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Najua mume wako alikuwa hataki, mke wako alikuwa hataki, lakini umechepuka umekuja kwa Yesu. Huo ndo ujanja.
Amina.
Amina.
Sasa wewe unachepuka unaenda kuiba binti wa watu. Huo ni uhuni, si ujanja.
Ujanja ni kuchepukia kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Maana tuna tofauti, tuna wachepukaji wahuni, tuna wachepukaji wajanja. Wajanja wanachepukia kwa nani? Kwa Yesu. Hebu angalie jirani yako, mwambie wewe ni mchepukaji mjanja au muhuni? Mwambie. Amesemaje? Ni mjanja. Mimi natangaza hapa hakuna muhuni, wajanja wote mko hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Endelea mama, umemaliza kweli?
Yule aliyemwendea usiku hapo kwanza.
Hapo kwanza. Hebu kabla hujaendelea mama wasije wakakuroga. Sogea hapo sura ya 3. Rudi nyuma hapo usipafunike. Tutarudi. Tuwape ushuhuda wale wa Roma wasiosoma Biblia kwamba huyu jamaa aliwahi kwenda usiku. Sura ya 3 hapo hapo kwa Yohana. Alafu urudi hapo uendelee kusoma.
Sura ya 3 aya ngapi?
Kuanzia ya kwanza na ya pili, ikiwezekana na ya 3.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Anaitwa nani huyo? Nicodemus, kwa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi,
Ehe. Jamaa hapa anatoroka anasema Rabi. Ehe.
twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu.
Ehe. Kule walikuwa wanamkataa, wanasema unajiona wewe ni mwana wa Mungu, lakini akija usiku sasa tunajua. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Tena za rabai, maana yake rabi, maana yake mwalimu, twajua wewe ni mwalimu na kwa kweli tunatoka kwa Mungu. Lakini huku kwingine wanampiga mawe, wanatafuta kumkamata. Ila hapa usiku twajua watoka kwa Mungu. Akaja na hoja yake, akamuulizaje?
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Mbele ya wenzake anasema ni muhuni huyu. Akamatwa. Lakini usiku twajua watoka kwa Mungu na wewe ni mwalimu. Haleluya.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Nakwambia mara ya pili. Na sisi hicho kifungu tunakitumia kumaliza mgogoro wa ubatizo. Wale wanaopingaga kwamba mtoto sijui kubatiza mtoto mchanga ni dhambi, sisi tunatumiaga hako ka kipengele tu, mtu. Hebu sema mtu.
Mtu.
Alafu tunambana huyu anayetaka ubatizo wa maji wa watu wazima, tunamuuliza mtoto ni mtu sio mtu?
Mtu.
Anasema mtu. Kwa hapo wametaja umri au wametaja mtu?
Metaja
Sasa sisi tuna tatizo gani tukibatiza mtu? Hebu rudia tena huo mstari. Ehe, anasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Nakwambia mtu mara ya pili. Hii ya kwa mamake tulimuona mamake akiwa na tumbo kubwa, tunashukuru amejifungua salama. Bado mara ya pili ili auone ufalme wa Mungu.
Amen.
Ili abatizwe lazima awe mtu. Sifa ni mtu, sema mtu.
mtu
Mtu.
Sio umri. Umri ni akikua. Lakini mradi amekuja duniani ametoka salama tumboni mwa mamake, ni mtu. Sisi Wakatoliki kwa sababu tunajua ni mtu, tunathamini utu, tunamwagia maji. Na sio maji peke yake. Endelea kusoma. Asipozaliwa mara ya pili,
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa ikiwa ni mzee?
Akamwambiaje? Yaani anaweza akarudi tumboni mwa mamake. Endelea.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Mara ya pili. Yesu akaona huyu jamaa yuko mwilini kabisa. Akampa jibu, akasemaje?
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Nakuambia kwa maji na kwa Roho. Sasa mtoto anajazwa Roho Mtakatifu ajazwe.
anajazwa.
Sasa tatizo liko wapi kumbatiza? Walisema Roho Mtakatifu haingii kwa watoto.
Anaingia.
Au unaweza ukatupa ushahidi kwamba haingii.
Aya ya
Na 7 hadi 60.
57 hadi 60.
Ndio.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya.
Sema tajiri.
Tajiri.
Endelea.
Jina lake Yusufu.
Ndio.
Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu.
Kaomba mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndio.
Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi.
Ndio. Ya kitani safi, expensive. Yani hiyo ni expensive. Yani ni sanda ambayo ni ghali, yani kama ni nguo ni ile cotton ya daraja la kwanza. Endelea.
Akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani.
Ndio. Ndio.
Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
Akaenda zake. Akamaliza, tutakuja baadaye. Nenda kwenye Marko.
Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri,
Ndio. Ndio, mheshimiwa huyo. Ehe.
naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu.
Ndio.
Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wa Yesu.
Ehe. Wakati wa akina Petro saa hiyo haijulikani wamejificha wapi. Jamaa akajilipua. Hebu sema akajilipua. Na
Akajilipua.
Akajilipua.
jioni ya leo tunataka watu watakaojilipua kwa ajili ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Na watapatikana hapo. Wangapi wako tayari kujilipua kwa ajili ya Injili? Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Akaenda, akafanyaje? Endelea mtumishi.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Hey. Ndio.
Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Ndio.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti.
Ndio.
Naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi.
Mwambani. Ndio, ndio.
Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
Basi hao achana nao, tutawazungumzia baadaye.
Amina.
Ehe. Nisome sasa hizi Injili ndugu. Hii Mathayo, Marko na Luka huwa zinaitwa Injili pacha au Injili ndugu, au wale wanaojua maandiko